Yesu astahili heshima na utukufu. Hebu fungua kinywa chako, mwadhimishe Bwana, mrudishie Bwana utukufu na kumshukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Baba, katika jina la Yesu tunakurudishia utukufu wote, wastahili heshima na utukufu. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunakuadhimisha, tunakuinua, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako Mungu mkuu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Baba, katika mbingu juu na katika nchi chini. Asante kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya watoto wako walioko mahali mahali ambao watufuatilia kwa njia ya YouTube mahali mahali na kwa njia ya redio. Asante kwa ajili ya upendo wako wa ajabu. Asante kwa ajili ya utukufu wako mkuu ambao umefunuliwa mwishoni mwa mwaka. Tunakushukuru Mungu wetu, tunasema ni asante kwa kutupenda upeo, kwa kutujali, kwa kututhamini, kwa kututendea upendo huu wa ajabu. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakuabudu, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Tunapokuja mbele zako kwa damu ya Yesu, tunapokuja mbele zako kwa damu ya Yesu, tunauliza neema yako tena, e Bwana, nguvu zako na udhihirisho wa neno lako katikati ya watoto wako hawa na wale waliotufuatilia kwa njia ya TV online. Asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya uzuri wako Mwenyezi. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Bwana kama wewe, hakuna mfalme kama wewe, hakuna mfanya sheria kama wewe, hakuna mwokozi kama wewe. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu, Baba tunayekupenda, Baba tunayekutukuza. Wastahili heshima, wastahili utukufu. Utukufu wako Bwana ukafunuliwe katika maisha yetu, ukafunuliwe katika njia zetu, tukakuone wewe, tukauone ukuu wako, tukayaone matendo yako ya ajabu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Mungu uliye hai. Damu yako inenayo mema ikanene mema tena mchana wa leo, na ukatufundishe na ukatuelekeze na ukatuambie mambo yanayohusu maisha yetu. Tunafungua mbingu, tunafungua malango katika jina la Yesu Kristo. Tunafungua ardhi na nchi kwa damu ya Yesu. Ile neema yako ya ajabu ikafunuliwe kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu. Baba asante Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua Baba, tunakusifu kwa ajili ya ukuu wako Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sifa na heshima na utukufu ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Amen. Tukae. Tukae. Praise team, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo katika wiki hii ambayo Mungu ametujalia neema yake tuweze kujifunza tena neno la Bwana, tuweze kuomba na kumshukuru Mungu kwa dhabihu zetu katika wiki hii. Siku ya leo tutaendelea pale tulipoishia jana. Tuna somo la baraka ambalo Mungu ametupa linalozungumza juu ya tathmini muhimu za kufanya mwishoni mwa mwaka. Tathmini muhimu za kufanya mwishoni mwa mwaka. Tathmini muhimu za kufanya mwishoni mwa mwaka. Na tumeangalia tathmini ya kwanza. Tathmini ya kwanza ambayo ni kutathmini juu ya kiwango cha utukufu wa Mungu uliopo kwenye maisha yako hasa mwishoni mwa mwaka. Kutathmini juu ya kiwango cha utukufu wa Mungu uliopo kwenye maisha yako hasa mwishoni mwa mwaka. Nikwambia maandiko yanaposema kwa habari ya utukufu wa Mungu, maandiko yanamaanisha udhihirisho wa Mungu kwamba yuko upande wako kwa ajili yake. Yuko upande wako kwa ajili yake. Mungu kujidhihirisha kwamba yuko upande wako, kwamba yuko upande wako hata katikati ya vita anatokea kukupigania, kujulisha watu, kujulisha ulimwengu wa roho ya kwamba Mungu yuko upande wako kwa ajili yake. Kwa hiyo ile Mungu kujidhihirisha kwamba yuko upande wako kwa ajili yake, hiyo tunaita utukufu wa Mungu. Na tuliona jana ya kwamba Mungu anaweza akawepo mahali na asijidhihirishe, akanyamaza. Mungu alikuwepo katikati ya vita kati ya wana wa Israeli, taifa la Israeli na Wafilisti walipolipeleka sanduku la agano vitani. Mungu alikuwepo, lakini hakujidhihirisha ya kwamba yuko upande wa taifa la Israeli.
Aliwaacha wakapigwa mbele za maadui zao. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Bwana ulikuwa umeondoka. Maana yake walikuwa wako Ikabodi, utukufu wa Bwana umeondoka. Kwa hiyo utukufu wa Bwana ukiondoka, maana yake Mungu kujidhihirisha ya kwamba yuko upande wako, hicho kitu kinakuwa kimeondoka kwenye maisha yako. Mungu anaweza akaendelea kuwepo, lakini ile kujidhihirisha ya kwamba yuko upande wako, anakutetea, anakupigania. Unapokutana na upinzani na watu ambao wanasema tumuone Mungu wako basi, tumuone kama Mungu wako atakutetea, ile Mungu kujitokeza kukupigania na kujulisha ya kwamba yuko upande wako kwa ajili yake, ndio maana ya utukufu wa Mungu. Na hiyo inapoondoka, unajikuta kwenye mazingira magumu sana katika maisha ya imani. Sasa tuliangalia jana juu ya utukufu wa Mungu, tukaangalia maana yake na tukaangalia tathmini hii ya kwanza ya utukufu wa Mungu. Na nikawa nimesema jambo la tatu ya kwamba utukufu wa Mungu unaweza ukapungua. Warumi 3:23 ya kwamba wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hapa kwenye Warumi 3:23 utukufu wa Mungu unapungua. Kwa hiyo kiwango cha Mungu kujidhihirisha kinapungua kwenye maisha ya mtu. Jinsi ambavyo Mungu alikuwa anampigania, jinsi ambavyo Mungu alikuwa anajitokeza kwenye mambo yake, akikutana na upinzani Mungu anatokea anampigania. Kwa sababu ya dhambi utukufu wa Mungu unapungua. Lakini kwenye kitabu cha Samueli tulichokisoma, Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 21, sio kwamba utukufu wa Mungu ulipungua, utukufu wa Mungu uliondoka. Maandiko yanasema huo utukufu wa Bwana umeondoka katika Israeli. Kwa hiyo yule mtoto aliyezaliwa akaitwa Ikabodi. Kwa hiyo utukufu wa Bwana unaweza ukapungua, lakini utukufu wa Bwana unaweza ukaondoka. Na kama utukufu wa Bwana unaweza ukapungua na utukufu wa Bwana unaweza ukaondoka, basi utukufu wa Bwana unaweza ukaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu wa Bwana unaweza ukaongezeka. Kiwango cha Mungu kukupigania, kukutetea katikati ya upinzani, kujijulisha ya kwamba yuko upande wako, kile kiwango cha udhihirisho wa Mungu, utukufu wa Mungu kwenye maisha yako kinaweza kikaongezeka. Na hiyo ni muhimu sana kuifahamu. Na lengo kubwa tunapojifunza somo hili ni ili kuomba kile kiwango cha utukufu wa Mungu ambacho Mungu alisema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu, kama kimepungua kiweze kuongezeka, tuyaone matendo makuu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tuliangalia hilo jambo siku ya jana. Siku ya leo nataka niseme kitu kingine hapa kwa habari ya utukufu wa Mungu kwa dakika chache. Nataka tuangalie vigezo vya kutumia unapofanya tathmini juu ya kiwango cha utukufu wa Mungu. Vigezo vya kutumia unapofanya tathmini juu ya kiwango cha utukufu wa Mungu uliopo juu ya maisha yako. Utatumia vigezo gani vitakavyokujulisha ya kwamba utukufu wa Mungu hapa umeondoka, utukufu wa Mungu hapa umepungua, kiwango cha utukufu wa Mungu hapa kimeondoka kwa sababu ya dhambi. Vigezo utakavyotumia kufanya tathmini, kwa sababu kila tathmini unayoifanya hata kwenye masuala ya kawaida ya kimwili, unapofanya tathmini lazima uwe na vigezo, uwe na vigezo unavyovitumia ya kwamba hivi ndio vigezo tutakavyokuwa navyo. Kwa mfano, wale watu wanaofanya tathmini na kuweka vigezo kwenye bidhaa wanaitwa TBS. Wana vigezo vyao kwenye kila bidhaa inayozalishwa na inayoingizwa sokoni. Kuna vigezo vyao wanaoangalia bidhaa. Kwa ile bidhaa wanapoiangalia, kuna vigezo ambavyo wanavyo kwenye kila bidhaa wanapoichunguza. Na wakiangalia vile vigezo, wakiona huyu mzalishaji wa hizi bidhaa hajafikia vigezo vinavyotakiwa, basi ile bidhaa tunasema iko chini ya kiwango, haipewi kibali. Tunaenda pamoja. Kwa kuna vigezo ambavyo vinatumika kupima, kujulisha mtu ya kwamba hapa kuna utukufu wa Mungu, hapa hakuna utukufu wa Mungu.
Sasa nataka tuviangalie vigezo, na unapoangalia kigezo kimoja baada ya kingine, utagundua kwenye maisha yako, utagundua kwenye familia, kwenye eneo la kazi, kwenye kanisa, kwenye vikundi vya maombi, utagundua kiwango cha utukufu wa Mungu kiko kwa kiwango gani utakapokuwa na vigezo vya kufanyia tathmini. Kigezo cha kwanza ambazo unaweza ukakitumia kufanya tathmini juu ya utukufu wa Mungu ni kuangalia kiwango cha umoja mlionao. Kuangalia kiwango cha umoja mlionao au ulichonacho na wale walio pamoja nawe. Kiwango cha umoja mlionao au ulichonacho pamoja na wale unaoshirikiana nao. Kiwango cha umoja. Ukitaka kujua ya kwamba utukufu wa Mungu uko mahali, kigezo kimojawapo ambacho kitakujulisha ya kwamba kuna utukufu wa Mungu hapa, unachunguza umoja walionao hao watu, hasa kwenye masuala ya kiroho, masuala yanayohusu watu wa Mungu. Unaangalia kiwango cha umoja mlionao. Kiwango cha umoja kilichopo ni kigezo kimojawapo cha kupima ya kwamba hawa watu wako chini ya utukufu wa Mungu. Kwa sababu utukufu wa Mungu ukiondoka, moja ya kitu ambacho huwezi kukipata sehemu ambayo utukufu wa Mungu haupo ni umoja. Mnaweza mkakaa pamoja, mkawa mnafanya ofisi moja, mkawa mnafanya kazi aina moja, lakini kama utukufu wa Mungu haupo kwenye hiyo kazi, kwenye hilo eneo la kazi, kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo kampuni, uwe na uhakika swala la umoja litakuwa ni kipengele kigumu sana katikati ya watu ambao wanafanya kazi eneo hilo, kwa sababu ya ule utukufu wa Bwana umeondoka au umepungua. Kigezo cha umoja. Angalia kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana sura ya 17. Yohana sura ya 17 mstari wa 21. Yohana sura ya 17 mstari wa 21 mpaka wa 22. Yohana sura ya 17 mstari wa 21 mpaka wa 22. Yohana sura ya 17 mstari wa 21 mpaka wa 22. Utagundua kigezo cha umoja ni muhimu sana. Angalia Yohana sura ya 17 mstari wa 21, maandiko yanasema hivi: wote wawe na umoja, wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Mstari wa 22, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja, ili wawe na umoja, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Kwa hiyo unakuja kugundua ya kwamba Yesu anaomba, anawaombea wanafunzi wake, na hii ilikuwa ni ripoti ya Yesu kabla hajaenda msalabani na kupaa. Anatoa ripoti ya kazi aliyoifanya, anasema kazi nimeimaliza kwa sababu wanafunzi sasa wamesadiki ya kwamba mimi ndiye niliyotumwa kwa ajili ya wokovu wao. Walipoamini tu wanafunzi, Yesu akafurahi sana, akatoa ripoti. Na alipokuwa anatoa ripoti akafanya na maombi. Maombi aliyoyafanya Yesu ni haya: wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nawe wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Kwa hiyo watu wakiwa na umoja katika Kristo Yesu, kuna kitu ambacho ulimwengu unapata.
Kuna kitu ambacho watu wasiomjua Mungu wanakipata. Watu wa Mungu walioamini wanapokuwa ndani ya umoja, maandiko yanasema ulimwengu utasadiki. Ulimwengu utaamini ya kwamba kweli Yesu ndiye Kristo, ndiye aliyetumwa kwa ajili ya wokovu. Pakiwa hakuna umoja, watu wanasema wei, kama wale tu watu wa Kristo wenyewe wale ndio wanagombana, wanapigana kanisani. Si tuhangaike nini kama wao sasa ambao wanasema Mungu anawapenda, Mungu amekufa kwa ajili yao, hawaelewani, hawana umoja. Sisi tuhangaike nini kumtafuta huyo Yesu wao? Maandiko yanasema wakiwa na umoja, kuna kitu ulimwengu unasadiki, na unasadiki ya kwamba Kristo ndiye aliyetumwa. Jambo la pili unaloliona hapa, nasema nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Kwa hiyo Yesu alikuwa kuna utukufu amepewa, na ule utukufu aliopewa ulikuwa juu yake. Maana yake kwenye maisha ya Yesu alikuwa anatembea amefunikwa na utukufu wa Mungu. Na ule utukufu wa Mungu, maandiko anasema alihakikisha ya kwamba anawapa wale wamwaminio. Maandiko yanasema utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Kwa utukufu ambao Yesu alipewa ametupa sisi kama kanisa, amekupa wewe na mimi. Utukufu ule niliopewa, ulionipa nimewapa wao. Lakini ni kwa ajili ya nini amewapa utukufu? Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Ili wawe na umoja, wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Kwa lugha nyingine, hakuna utukufu, hakuna umoja. Hapa nanielewa nachoongea hapa. Yaani ukiona mnavurugana kanisani, utukufu wa Bwana umepungua. Huo ndio ukweli. Inawezekanaje watu walioamini, wanaomwamini Yesu ndani yao, wakagombana mpaka wakapigana kwa sababu ya Yesu? Lazima kuna shida mahali. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Bwana ukiondoka, maandiko yanazungumza nimewapa utukufu ili wawe na umoja. Kwa hiyo utukufu ukiwepo, lazima umoja unakuwepo. Utukufu ukipungua, umoja unapungua. Utukufu ukipungua, umoja unapungua kwenye maisha ya watu wengi. Nenda kwenye familia, unaweza kukuta familia mmeokoka wote, lakini hamna umoja. Yaani mkipanga kitu cha kimungu hakikai, hakidumu, hakisimami. Kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana agenda yake, na wote mmeokoka, wote mnaenda mbinguni, lakini ule umoja ambao Bwana Yesu anautaka haupo. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Bwana umepungua. Utukufu wa Bwana ukiondoka, umoja unaondoka, na umoja ukiondoka, machafuko yanaingia. Maandiko yanaweka wazi ya kwamba Mungu sio Mungu wa machafuko, ni Mungu wa amani. Mungu sio Mungu wa machafuko, ni Mungu wa amani. Kwa hiyo unapoangalia, unapopima utukufu wa Mungu, udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye kanisa, kwenye vikundi vya maombi, kwenye familia, kwenye eneo la kazi, angalia mna umoja kiasi gani. Halo. Kama hakuna umoja, anza kuomba maombi haya ndio kufundisha wiki hii. Naomba Mungu utukufu wako uje, utukufu wako uliopungua urudi, utukufu wako udhihirike kwenye hichi kikundi. Utukufu wa Bwana ukiachiliwa, umoja unakuja, na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Unaweza ukahangaika kupatanisha watu, lakini ukatoka jasho na wewe mwenyewe unaipatanisha ukaonekana mbaya. Unajua Biblia inasema heri wapatanishi, hao wataitwa wana wa Mungu. Lakini nakwambia kuna ngoma ukienda kuzipatanisha hawakuiti mwana wa Mungu, wanakuita kiherehere. Kiherehere. Unamkumbuka Musa alipoenda kuwapatanisha ndugu zake kule Misri? Maandiko yanasema aliona Mwebrania akimuinukia Mwebrania mwenzake, akaenda kuwapatanisha. Wakasema, wewe Musa, acha, nani aliyokufanya kuwa mwamuzi kati yetu? Maandiko yanasema mpatanishi anaitwa mwana wa Mungu, lakini kuna mpatanishi Akienda watu hawatamuita mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu utaitwa mbinguni, ila wanadamu watakupa jina. Sema huyu mambo yake yamemshinda, ndoa yake imemshinda. Kama ameshindwa tu na ndoa yake, anakuja hapa anajifanya anatupatanisha. Patanishi huyo. Kwa nini? Utukufu wa Bwana ukiondoka kunakuwa hakuna umoja. Na ukitaka kurudisha umoja, unaomba utukufu wa Bwana urudi. Utukufu wa Bwana ukirudi, kila mtu anajua ya kwamba Mungu yupo. Kila mtu anajua ya kwamba hili jambo nipunguze kiherehere kwa sababu ni la Mungu. Hili jambo nisiliwekee vikwazo, Mungu yupo kwenye utukufu wa Bwana ukiachiliwa. Hebu sema utukufu wa Bwana. Sema tena utukufu wa Bwana. Maandiko yanasema utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Kwa Yesu alijua ili watu wawe na umoja, waweze kushirikiana kwa nia mamoja, wanatakiwa wafunikwe na utukufu wa Mungu, kwa sababu watu wana tabia tofauti tofauti, watu wanatoka kwenye historia tofauti tofauti, watu wamelelewa kwenye jamii tofauti tofauti. Hatutakuja kufanana. Kuna mtu alielelewa kwenye familia yao huko Mkanaredi ndani ndani Kishumundu huko, ameambiwa kwa habari ya namna ya kuvaa ili mtu wa Mungu awe ameokoka anatakiwa avae hivi. Kuna mwingine amelelewa mjini, ameambiwa masuala ya kuvaa hivi sio kosa. Sasa wote mmechaguliwa, mko kwenye kikundi kimoja, wote ni viongozi wa maombi. Huyu ametoka huko Mkanaredi, huyu yuko hapa. Lazima migogoro ya kifikra hapo inaanza, kwamba huyu ni kiongozi ila hajaokoka vizuri, huyu. Huyu atakuwa hajaokoka huyu. Huyu. Sasa ili kuvunja hicho lazima utukufu wa Bwana uwepo. Na ndio maana ukisoma Biblia vizuri, wakati wana wa Israeli wameinuka wanataka kuwapiga mawe kina Yoshua na Kalebu, baada ya Yoshua kuleta habari ya kwamba msilie watu wa Mungu, nchi ile ni nchi imejaa majitu, lakini Bwana ametupa nchi ile. Maandiko yanasema wale watu 10, wapelelezi 10 wakaleta habari mbaya kwamba ile nchi ni mbaya na ile nchi ina wala watu na kuna majitu, wana wa Anaki tumewaona. Maandiko yanasema watu wakainuka kwa nia moja, wakaokota mawe, wanataka kuwapiga kina Musa, kina Haruni, kina Yoshua na Kalebu. Maandiko yanasema utukufu wa Bwana ukatokea. Na walipoona utukufu wa Bwana umetokea, kila mmoja akadondosha jiwe akarudi. Kwa nini? Wanajua kwamba utukufu wa Bwana ukitokea, hiyo issue sio ya mtu. Hiyo issue haina ya cha sura, ni Mungu anahusika. Sasa kwa nini kwenye maeneo mengi hakuna umoja? Kwa sababu tunaishi, tuna tabia tofauti tofauti, tunatoka kwenye malezi tofauti tofauti, na tunataka tufanane kwenye jambo moja. Umoja unakuwa ni vigumu. Lakini utukufu wa Bwana ukiwa umetufunika, unafunika zile tofauti zetu, tunakaa kwa ajili ya kusudi moja la Bwana. Na iwe hivyo katika jina la Yesu. Hebu sema umoja. Kwa umoja ni kigezo, unapima tu, unaangalia umoja wa watu umekaaje, umoja kwenye familia. Watu kwenye familia yako wana umoja kiasi gani? Kuna familia ambazo baba yuko kivyake, mama yuko kivyake, watoto wako kivyake, wote wameokoka. Elezea sasa. Yaani wote wameokoka, ila baba yuko kona ile, mama yuko kona, watoto nao wako kona, ila wote wanaenda mbinguni. Hiyo ni familia. Utukufu wa Bwana umekosekana. Na ukitaka kuleta umoja, wakati mwingine usiombe umoja, omba utukufu wa Bwana ulioondoka urudi. Bwana asifiwe. Utukufu wa Bwana ukirudi, maandiko yanasema utukufu ule niliopewa nimewapa wao ili wawe na umoja. Mkipewa utukufu wa Bwana umewafunika, wingu la Bwana limewafunika, umoja unatokea. Kuna maeneo mengi inawezekana hayana umoja. Natamani siku ya leo tunapoenda kuomba hapa, tuombe mahali popote katika mwaka wa 2022 ambapo hatujawa na umoja. Wewe mwenyewe ni mwajiri, lakini wale uliowaajiri wako kinyume na wewe, hakuna umoja.
Omba utukufu wa Bwana hapo kazini, omba utukufu wa Bwana kwenye biashara, ili wale mnaoshirikiana nao muwe na umoja na muweze kuzaa kitu kilichokusudiwa. Na maandiko anasema ya kwamba heri kuwa wawili kuliko mmoja. Na maandiko yanazungumzia vizuri juu ya kamba ya nyuzi mbili haikatiki kirahisi kama kamba ya nyuzi moja. Na mtu akiinuka kumshindana na mtu mmoja ni rahisi kumshinda, lakini wakiwa wawili ni vigumu kuwashinda. Kwa shetani anajua kwamba watu wakiwa kwenye umoja ni vigumu sana kuwashinda. Ni vigumu sana watu wakiomba pamoja. Shetani yuko radhi ya kuache uombe mwenyewe chumbani kwako, lakini uje kanisani hivi tuombe pamoja, tuunganishe nguvu. Hataki. Kwa nini? Kwa sababu anajua nguvu ya Mungu inayozaliwa katika umoja ni nguvu isiyozuilika. Narudia, nguvu ya Mungu inayozaliwa katika umoja ni nguvu isiyozuilika, na shetani asingependa watu wakae katika umoja, kwa sababu maandiko yanasema wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa. Lakini condition ya kwanza, mpatane, muwe kwenye umoja, mseme sisi wawili tumepatana katika jambo hili, tunaenda kuomba. Mkipatana tu na mkawa katika umoja, yani Mungu akiwatazama mko watu watano, lakini akitazama mioyo yenu anawaona kama mtu mmoja. Ndio maana ya umoja. Yani mna agenda moja, mnasema mwaka huu mvua haijanyesha, tunapatana wote, mnakuwa na nia moja. Sasa sio inatangazwa agenda hapa, tuombee watoto ulinzi. Kiingia kwenye maombi, kuna ngoma inaomba, Baba naomba uinue biashara yangu. Yaani tunaombea sisi, umoja ni tuombee watoto ulinzi kwenye maombi. Sasa Baba usiache biashara yangu. Mungu anaangalia anasema, hizi ngoma hizi. Kwa sababu maandiko yanasema muwe na nia moja na usemi mmoja. Umoja lazima ukupelekee kwenye usemi mmoja. Kwa hiyo tukisema umoja lazima hata kwenye maombi mkisema tunaombea hiki, ili nguvu ya Mungu izaliwe kubwa, lazima wote mioyo yetu ibebe kile kitu, sema tunakiombea, tunataka kitokee. Halo. Lakini kila mtu ana mambo yake. Sisemi kuwa na agenda zako binafsi ni vibaya, lakini nazungumzia kwenye agenda zinazoombewa kwa umoja. Kuna nguvu isiyozuilika kwenye umoja. Maandiko pia yanasema ya kwamba mtu mmoja anafukuza 1000. Yaani mtu mmoja anaweza akafukuza mapepo 1000, akafukuza wachawi 1000, akafukuza majini 1000, mtu mmoja. Yaani mimi nikisimama hapa na kaupako kangu, yakija mapepo 1000 na yafukuza yote, yanakimbia. Lakini tukiwa wawili, maandiko yanasema hatufukuzi 2000, tunafukuza 10,000. Hiyo ndio nguvu ya umoja. Hesabu za kiroho hizo, kwamba ingekuwa tuko wawili ni 2000, sio? Lakini maandiko yanasema no, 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 wawili tu ni 10,000, sio 2000, 10,000. Tukiwa wawili, akija mapepo, majini, wachawi 10,000 tunawafukuza, hawatufanyi kitu, ila tukiwa wawili. Halo, umoja. Hebu sema umoja. Sasa ili umoja uwepo, tunahitaji utukufu wa Mungu. Kafanye kigezo hichi, tathmini. Mna umoja kiasi gani kwenye vikoba? Huwa mna umoja kiasi gani? Au kila siku kuna wanaojiunga na kuna wanaokimbia? Kwenye sakosi huko, kwenye vikundi mbalimbali, huwa mna umoja kiasi gani? Utagundua tu utukufu wa Mungu umepungua, na wakati mwingine umeondoka, kikundi kinavunjika, kila mtu anachukua 50 zake, kila mtu anachukua alichowekeza. Umoja haupo. Tunatamani tuwe na umoja, tuione hii nguvu ya umoja ambayo maandiko yanasema wazi, mitume walipotishwa na kuambiwa msihubiri tena kwa jina la Yesu, maandiko yanazungumza wazi kwenye Matendo ya Mitume, wakatoka kwa nia moja, wakaenda mahali wakaomba wakisema, Mola wewe ndiye Mungu, Tunaomba uangalie matisho yao. Maandiko yanasema walipoomba kwa nia moja, mahali pale pakatikiswa, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Bwana kwa ujasiri. Ni lazima umoja. Kuna nguvu iliyoko kwenye umoja na shetani hataki. Na ili utukufu wa Mungu ukija, umoja unarudi, umoja unaongezeka. Natamani tunapoenda kuomba tuombe. Kama kuna mahali unatamani umoja uwepo, unajua kabisa watu fulani wako kwenye ndoa lakini wanaishi tu kwa sababu wanaogopa aibu ya watu kusema ya kwamba wameachana, lakini kimsingi huko ndani kwenye ndoa hakuna umoja wowote. Waombee utukufu wa Bwana urudi kwenye ndoa yao ili wawe na umoja. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Tusimame. Alilipa deni zangu gharama za mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Yesu alilipa
Alilipa deni zangu
deni langu kwa gharama ya mauti.
kwa gharama za mauti, alilipa deni zangu kwa gharama za mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Yesu alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Msamaha niliupata. Yesu alilipa deni langu kwa gharama ya mauti yake.
Alilipa deni zangu kwa gharama za mauti, alilipa deni zangu kwa gharama za mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Yesu alilipa deni langu mimi kwa gharama ya mauti. Msamaha wa dhambi niliupata.
Nyanyua mikono yako juu. Natamani eneo lolote ambalo hakuna umoja, tutubu, kwa sababu utukufu wa Bwana umeondoka, umepungua. Iwe ni kwenye ndoa, familia, kwenye biashara, mko wawili mmeanzisha biashara lakini mmevurugana mwisho wa mwaka huu. Unasema tu mwisho uishe huu mwaka uishe, mwakani siwezi kufanya naye biashara. Utukufu wa Bwana umeondoka, tunatamani urudi. Sema, ee Mungu Baba, katika damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu Kristo, ninasimama mbele zako kwa sababu umesema kwenye neno lako, wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wako, na tunajua ya kwamba utukufu ukipungua na ukiondoka, umoja unaondoka, umoja unakosekana. Ninaomba toba kwa damu ya Yesu Kristo, mahali popote pale ambapo umoja umeondokana, umepungua, umoja umeondoka kwa sababu utukufu wako umepungua. Ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Dhambi yoyote, makosa yoyote, hatia yoyote, machafuko yoyote yaliyoondoa utukufu wako na ukavunjika ule umoja uliokusudia, ninaomba toba ili urejeshe tena utukufu wako na umoja uweze kurudi kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye uchumi wangu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Hebu omba dakika chache sasa, mwambie Mungu, ninatubu kwa ajili ya ndoa, umoja kati ya wazazi na watoto, umoja kati ya wachungaji, wainjilisti, watumishi wa Mungu na wale wanaohudumiwa, umoja ambao umeondoka katika kanisa, umoja ambao umeondoka kwenye maeneo ya kazi, kwenye ofisi na biashara. Mwambie Mungu, ninatubu, ninaomba toba, utukufu wako uliotupa ili tuwe na umoja umeondoka, umepungua, ndio maana Tena umoja. Yesu alitupa utukufu wake ili tuwe na umoja, lakini utukufu wake umeondoka kwa sababu ya dhambi na umoja umevunjika. Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, ninaomba toba kwa ajili ya ndoa za watoto wako ambao wanasikiliza maombi haya mahali mahali. Ndoa yake imekuwa haina umoja, ndoa yake imekuwa haina umoja tena, lakini ni kwa sababu utukufu uliokusudia kwenye ndoa, ule utukufu umeondoka, ule utukufu umeondoka kwa sababu ya dhambi na makosa na machafuko. Tumeangalia kigezo hichi cha kwanza, maana kigezo cha umoja kinatujulisha ya kwamba utukufu wako upo au umeondoka. Baba, tunaomba toba. Baba, tunaomba rehema katika mwisho wa mwaka huu. Inawezekana umoja katika familia umeondoka, umoja katika ndoa, umoja katika eneo la kazi, umoja katika eneo la biashara. Mnafanya biashara moja pamoja, lakini umoja umeondoka na mmechukiana na mmekasirishana. Mungu, tunaomba toba juu ya hao watu walioko kwenye biashara moja, juu ya hao watu walioko kwenye eneo la kazi eneo moja, juu ya hao watu walioko kwenye ofisi moja, juu ya watu hao walioko kwenye huduma moja, juu ya hao watu walioko kwenye maombi kwenye kikundi kimoja, juu ya hao watumishi ambao umoja umeondoka. Na kwa sababu umoja umeondoka, tunajua ya kwamba utukufu wako umeondoka au umepungua. Ninaomba toba, omba, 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 usinyamaze. Mwambie Bwana, ninatubu juu ya familia. Familia imevunjika vunjika, imepasuka, imepata mgawanyiko kwa sababu utukufu ambao Yesu aliuachilia ili tuwe nao umeondoka. Maana alisema utukufu ule niliopewa nimewapa wao, ili wawe na umoja, ili wawe na umoja. Ninaomba toba. Umoja kwenye uchumba, uchumba ulio nao umevunjika, hakuna tena umoja. Mko pamoja kwa sababu tu mmetangaza ndoa, lakini umoja haupo tena. Ninaomba toba. Bwana, ukaturehemu na kutusamehe. Watoto wako tumetenda dhambi, utukufu wako umeondoka, utukufu wako umeondoka. Dhambi ya kutokufanya, dhambi ya kufanya kwa makosa, dhambi ya kukosea kwenye kutenda kazi yako, utukufu wako umeondoka kwenye ndoa, utukufu wako umeondoka kwenye familia, na umoja haupo tena kwa waimbaji. Waimbaji hawana tena umoja. Oh, waombaji hawana tena umoja. Watenda kazi kwenye maofisi hawana tena umoja, kwa sababu utukufu umeondoka na umoja umevunjika. Ninaomba toba, ninaomba urejeshewe Bwana utukufu wako, ule utukufu uliotupa na ukasema waziwazi, utukufu ule uliopewa umetupa. Tunaomba huo utukufu, huo utukufu uje tena na ushuke tena kwenye hiyo familia, na ushuke tena kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo familia, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo kampuni. Utukufu wako uje, utukufu wako uje, waunganishe tena wale waliogawanyika, wale waliofarakana, wale waliofarakana kwenye eneo la kazi, waliogombana. Mwisho wa mwaka huu wakasema hatutaki tena mahusiano, hatutaki tena ukaribu, hatutaki tena ushirikiano. Mungu, ninaomba urejeshe utukufu wako kwenye maisha yao. Rikitirimasa kataya manta rikikikiromondorobosaka rikikikiria mantarababobobo ripopopopopopo rikikirimasaka rakakakakaramashaka. Ninaliombea kanisa lako ramanta rikikirimanda ramandarabakora. Umesema wote wawe na umoja, lakini utukufu haupo, umoja utakujaje? Baba, turehemu kama kanisa, rehemu e Bwana kama taifa, rehemu Tanzania, ule utukufu uliotupa wa Tanzania. Rikikirimanda ramamamamamamamama ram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 a. Rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Afrika, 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 Afrika. Umoja uliokosekana, Kwa sababu utukufu umeondoka. Ripopopopopopo ramandarabasika. Yeye ni mchungaji, yeye ni mwinjilisti, yeye ni askofu, lakini akitazama watu walionao hakuna tena umoja. Mungu, ninaomba utukufu wako urudi. Ripopopopopopo ramantarabasika rikatarabashanda. Rejesha, rejesha, rejesha. Kama utukufu umepungua ukaongezeke kwa toba na maombi haya, na waletee watu wako umoja, wape umoja, kunia mamoja, kupendana, kuchukuliana, kuondoa tofauti zao, tofauti za makabila, tofauti za rangi, tofauti za usemi, tofauti za kutofautiana kwenye hoja. Mungu, kalete umoja, ukalete utukufu wako ili tuwe na umoja. Rakata ramasakata, nenda kwenye ofisi, nenda kwenye makazini, nenda kwenye eneo la biashara, mpaka kwenye michezo, mpaka kwenye michezo. Rikataramashanta ramanta rimashaka rabashanda, wote wawe na umoja, maana tukiwa na umoja kuna nguvu isiyozuilika katika umoja, kuna nguvu isiyozuilika katika umoja. Wale waliokosana wakapatane mwishoni mwa mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa utukufu wako. Baba, tunasema ni asante, na ninatangaza katika jina la Yesu umoja ukarudi kwenye maisha yao. Wale waliogombana kabla ya mwaka huu haujaisha na wakaanza mwaka ujao, wapatanishe tena kwa utukufu wako, wapatanishe tena kwa utukufu wako, wapatanishe tena kwa utukufu wako. Mungu, simama na watoto wako. Ninaombea dhabihu na sadaka, uzikubali, uzipokee kwako mbinguni, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Makofi mengi kwa Yesu. Tutaendelea kesho.